Mnada kwa Mnada ni kampeni mpya ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliyolenga kuwafikia wananchi wa pembezoni kutambua wajibu wao wa matumizi sahihi ya simu za mkononi na mitandao ya kijamii. Kampeni hii imezinduliwa rasmi mkoani Mbeya katika gulio la Ilembo wilaya ya Mbeya na imelenga kuwafikia wananchi wengi wa pembezoni. Asajile John ni mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Pamoja na majukumu mengine, ni wajibu wa Mamlaka ya Mawasiliano kuhakikisha ya kwamba makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano yanazitoa hizo huduma katika ubora unaotakiwa, lakini pia wananchi wanazipata kwa gharama ambazo wanaweza kuzimudu. Sasa katika utekelezaji wa majukumu yake, Mamlaka ya Mawasiliano imewezesha huduma za mawasiliano kusambaa sehemu zote za nchi ikiwepo Ilembo. Na kwa kuwa huduma hizi zimesambaa na sekta hii inakuwa kwa kasi kubwa kuliko sekta zingine, na wananchi hawa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano waliosambaa sehemu mbalimbali ikiwepo Ilembo wamekuwa wakitumia hizi huduma, na Mamlaka ya Mawasiliano katika lengo lake mahususi la kuwalinda watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, leo hii imekuja Ilembo katika utekelezaji wa kampeni inayoitwa Mnada kwa Mnada. Na katika kampeni hii tumekuja pia na makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano, makampuni yote ya simu, lakini makampuni ya televisheni yanayotoa huduma za ving'amuzi. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kuelimishana. Kwanza, haki zako kama mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Una haki ya kupata hizi huduma, una haki ya kupata huduma zilizo bora, una haki ya kutatuliwa matatizo yako. Na leo hii tumekuja hapa kwa sababu tunajua una malalamiko yako, una changamoto mbalimbali unazozikuta katika mawasiliano.
Inspekta Joram Magova ni mkuu wa kitengo cha polisi kinachoshughulikia makosa ya uhalifu wa mtandaoni cybercrime.
Kosa kisheria kutumia line au usajili wa mtu mwingine. Wewe unaitwa Bwana Jumanne, lakini unaenda kusajili kitambulisho unakiita jina la Halima na unaendelea kukitumia. Kutumia line yenye usajili wa mtu mwingine ni kosa kisheria, na kufanya hivyo ni kosa ambalo limeelezwa katika sheria ya EPOCA na sheria ya makosa ya kimtandao. Kutumia line ya mtu mwingine au usajili wa mtu mwingine ni kosa, na katika sheria ya mtandao ya mwaka 2015 inasema kufanya mtu mwingine na wewe ni mwingine, na kosa hilo likikutia hatiani una adhabu ya faini isiyopungua shilingi milioni 5 au mara tatu ya faida iliyopatikana kutokana na wewe kujifanya ni mtu mwingine, au kifungo kisichopungua miaka 7 au vyote kwa pamoja.
Mkuu wa kitengo cha kuhudumia watumiaji wa huduma za bidhaa za mawasiliano wa TCRA Tadayo Ringo na mkuu wa TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini Asajile John wanaelezea lengo la kampeni ya Mnada kwa Mnada katika kuihudumia jamii.
Naitwa Tadayo Ringo, mimi ni mkuu wa kitengo cha kuhudumia watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Leo tuko hapa Ilembo katika kampeni yetu tunaita Mnada kwa Mnada. Kampeni hii lengo lake hasa ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi kule walipo. Tutakwenda kwenye minada takriban 31 nchi nzima, na pia tutaendelea kwenda kwenye mingine, lakini kwa kampeni hii ya sasa tutakwenda katika mikoa 31. Hii hapa ndio tumeanza, tutaendelea kuwafuata wananchi kule walipo. Ni rahisi zaidi kutatua matatizo ya wananchi kule walipo, kwa sababu wakati mwingine wanapata ugumu kuzifikia huduma zetu pale tunapozitolea katika ofisi zetu, hususan kwa eneo la Mbeya, ni ofisi yetu ya kanda ya Mbeya. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo kama nilivyosema, na tunashirikiana na wadau wote ambao wako katika sekta ya mawasiliano, hususan watoa huduma wa simu za mkononi, simu za mezani, huduma za internet. Tunafanya pia na watu wanaotoa huduma za ving'amuzi, na tunashirikiana pia na jeshi la polisi, kwa sababu tutafahamu kwamba Changamoto nyingi zinazokutana na watumiaji wa huduma za mawasiliano ni pamoja na changamoto za makosa ya jinai. Kwa hiyo tupo na jeshi la polisi, tunafanya kazi pamoja na tunaamini kwamba kwa pamoja tutaendelea kuweza kufanya vizuri.
Mamlaka ya mawasiliano katika majukumu yake mengine imeweka msisitizo wa msingi sana kwenye kuwalinda watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano. Tukitambua katika wadau wa mawasiliano mwingine uelewa wa huduma na bidhaa, changamoto ambayo inaweza ikatumiwa vibaya, kukosa haki zao. Kwa hiyo kwenye shughuli nzima ya leo, jukumu la msingi tulilolifanya ni kuwaelimisha kwanza, lakini cha pili kuhakikisha yale malalamiko yao, kuyapokea malalamiko yao na kuyafanyia kazi. Na tulifanya hii one stop center kwa mantiki ya kwamba inawezekana kuna watu wana malalamiko yanayohusu mamlaka ya mawasiliano, malalamiko yanayohusu watoa huduma, makampuni ya simu, lakini pia ya ving'amuzi vya television. Lakini pia kuna malalamiko mengine ya changamoto zinazohusu usalama, uhalifu wa kijinai. Kwa hiyo katika mnada wa leo, ili gulio la Ilembo ambalo ndio gulio letu la kwanza kwenye kampeni hii tuliolianza, tulikuwepo wote ili kuhakikisha kwamba zile changamoto zinazomkuta mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano aliyeko Ilembo, lakini maeneo mengine ya pembezoni ambao wamekuja leo tuyashughulikie leo.
Umetuma pesa, unatakiwa kwanza uwasiliane na huduma kwa wateja, alafu sasa wao watakuuliza baadhi ya maswali, alafu baada ya wao kukuuliza yale baadhi ya maswali, wao ndo watakuwa na jukumu la kuongea na yule mtu, alafu yeye ndo wao, yani wao ndo watafanya hiyo muamala mzima wa kukurudishia hela. Kwa nia njema kabisa huwa tunawapa watu simu tusiowafahamu wakiwa wametuelezea shida zao, alafu sisi tunawapa simu zetu tuwasaidie. Lakini sasa wewe unakuwa hujui yule anayewasiliana anataka kuwasiliana nini.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa kampeni ya mnada kwa mnada katika gulio la Ilembo, wilaya ya Mbeya vijijini.
Ndiyo baba walezi wa makampuni yote ambayo yanaendesha habari mnazo. Yes, hii ni siku yenu, lakini pia kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunaitokea kwetu Vodacom, ndio maana tunasema kwetu yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Anaitwa Doto akifanya maajabu yake.
Tena natembea na mikono sina vitu, na ni kidogo na nipo kama bivu, napata chote ninaona yale sio kipofu. Kwa haya magitaa tunaruka na kupaa hata bila kushangaa, ukweli yanafaa, ziki umekaa pia wote tunang'aa. Hey! Maisha this is Sawala, twende maisha, twende maisha, this is maisha, this is our.
Kutoka hapa katika gulio la Ilembo kwenye kampeni ya mnada kwa mnada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.